Katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Hakika sikio lako linaenda kuwa huru sasa, na spika za redio yako zinapata haki ya burudani.
Wasafi FM ni radio ambayo imeanza kuzungumzwa so long and this time around tunaona vibe imekuja kuwa ni kubwa sana, na siku ya jana pia ikiwa ni Novemba 2, 2018 tumekuja na taarifa yetu tukiripoti hapa hapa ndani ya Mwendokasi TV. Tunayo taarifa ya mwendelezo wa kile ambacho tumeripoti kwa siku ya jana, tukwambia kuhusiana na Wasafi FM huenda ikaja ikawasha mambo yake muda sio mrefu sana. Na hii ni baada tu ya Diamond kuweza kuonekana akiwa katika moja kati ya chumba cha matangazo, inaonekana amplifier, na ni taarifa ambayo tulikuja nayo siku ya jana ikimuonesha yeye akiwa na baadhi ya watu wanazungumza, wana test microphone, microphone test 1 2 1 2, tunajaribu chombo cha kuzungumzia na mambo yanaonekana yako ready. Lakini issue ilikuwa ni kwamba huenda ingeanza kutoka sana kwanza Wasafi FM kabla hata ya Wasafi TV since day one, since kwa mara ya kwanza ambapo wangekuja na vibe ya kutosha. Na mara nyingi tumekuja tuona ni vigumu sana watu kuanza na TV ama mtu kufanya uwekezaji mkubwa wa upande wa media kwa maana ya radio na TV, afu anakuja na TV direct. Inakuwa ni ngumu sana, mpaka inahitaji uwekezaji mkubwa sana na watu wanaweza kuelewa kwa namna gani. Na hii haikuwa kazi rahisi, lakini haikuwa kazi ngumu sana kwa upande wa WCB ikiongozwa na Diamond katika uwekezaji wa radio lakini pia na TV. Walikuja nao waka launch na tukaona pia moto ushawashwa na mpaka sasa hivi matangazo yanarushwa kwenye upande wa TV, Wasafi TV, Wasafi Television, na watu tukawa tunasubiria mchongo mkubwa ule wa radio kwa maana ya Wasafi FM. Tunafahamu pia kuna utofauti mkubwa sana kati ya radio na TV. Na moja kati ya utofauti ni kwamba radio inawahi kupasha habari kuliko TV. Ifahamu hivyo kama ulikuwa fahamu. Hizi mambo ziko hivyo. Na radio pia inakuwaga na detail nyingi zaidi kuliko TV. Lakini utofauti mwingine ni kwamba kule kuna picha, huku kuna audio tu. Lakini pia ndo maana huku inasababisha radio kuwa na vitu vingi zaidi, lakini kuwa na vitu vya haraka zaidi, kwa sababu production ya TV inahitaji muda mrefu zaidi tofauti na production ya audio ambayo ni radio. Kwa hiyo inahitaji kuwa na muda ambao si mkubwa sana kama kwenye upande wa TV. Lakini jambo hilo haikuwa ni gumu sana kwa upande wa WCB kuja na mpango mzima wa Wasafi TV kwanza, na wakaamini kwamba Wasafi Radio itafuata baadaye na watu wataendelea kupata tu kila ambacho wanastahili kukipata. Haikuwa kitu rahisi zaidi pale ambapo watangazaji walianza kutafutwa katika maeneo tofauti tofauti ya taifa hili la Tanzania. Nilikuwa nazungumzia Tanzania bara pamoja na visiwani. Mambo yalikuwa ni fire zaidi pale ambapo WCB iliibukia maeneo ya Zanzibar na ikaenda kutafuta baadhi ya watangazaji ambao walikuwepo kule, na ndipo ambapo kibali cha Wasafi FM na Wasafi TV kilitolewa na waziri mwenye dhamana baada ya jana kuonekana wakiwa maeneo ya Mwanza kwa ajili ya kumalizia shooting ya wimbo wa Rayvanny ambao amemshikisha Diamond. Walionekana crew ya Diamond, lakini yeye pamoja na Rayvanny, meneja Babu Tale, lakini kiwemo kina Lukamba na baadhi ya memba wa WCB. Walienda moja kwa moja hadi katika kando ya Ziwa Victoria, katika miamba fulani hivi kando kando mwa hoteli kubwa ambayo iko pale maeneo ya Mwanza, na mwisho wa siku tukaona mapicha mengi sana. Wakaenda wakazuru hadi ofisini kwa mkuu wa mkoa wa Mwanza na wakapiga picha tofauti tofauti. Pia anaonekana Babu Tale, Diamond, anaonekana pia Rayvanny, Vanny Boy. Na huu ni mpango tu wa kuweza kuona namna gani hata muziki wa Tanzania unapiga hatua kubwa sana, na wao wanajitahidi kuwa na location tofauti ambazo zinashawishi wakati mtu ukiwa unatazama. Pongezi kwao, kazi kubwa wanaifanya. Ebana, this time tunakuja na mpango mzima ambao umeonekana kwenye akaunti maarufu ya WCB, akaunti ya WCB_Wasafi. Inaonekana jingo moja ambayo imepostiwa hapo ni mfano wa video imepostiwa, lakini pia kwenye caption wameandika WCB, wameandika upo tayari, wamekuuliza hivi, are you ready? Wamekuuliza hapo, wakaweka hashtag ya Wasafi FM and then wakatagi Wasafi FM tena kwa mara nyingine, wakaweka na kimoji fulani hivi cha radio. Lakini tumejaribu kwenda mbali zaidi kuangalia hata katika page, amini katika ukurasa wa Instagram wa Diamond mwenyewe Amekuja na posti hiyo ya hiyo jingo, wameposti hapa wa video ambao pia inasikika sauti ikizungumza maneno fani, na Diamond pia ameandika eti yupo tayari, I mean are you ready? Akaweka hivyo, akaweka hashtag pia Wasafi FM, akatagi pia account ya Wasafi FM na akaweka na ile emoji ya radio kama ilivyokuwa upande wa WCB_Wasafi, ikiwa ni account yako kwenye upande wa Instagram. By the way, jingo ni tamu, inazungumza maneno kuntu, maneno adhim, maneno yenye ushawishi mkubwa. Wanakwambia hakika sikio lako linaenda kuwa huru na spika za radio yako zinapata haki ya burudani. Je, uko tayari? Ni aina tu ya maneno ambayo yamezungumzwa katika jingo ambayo imepostiwa katika akaunti maarufu ya Diamond CEO wa WCB, lakini pia akaunti nyingine ya WCB_Wasafi wamekuja na vibe hiyo. Kwa hiyo muda sio mrefu tusubiri kama wiki hii itaweza kuisha, lakini kesho siku ya Jumapili tuone namna gani kama weekend hii itaweza kujam cut, na kwa maana hiyo sasa inaonekana muda sio mrefu sana, siku sio nyingi sana, na mambo haya yataweza kwenda vizuri zaidi. Wako wengi ambao wamepongeza mchango huo, na nimejaribu pia kupita kuona namna gani watu ambavyo wamekuja na mapokezi ya posti hizi hapo mbili. Nikiangalia kwenye account ya WCB_Wasafi namuona Amlola TZ amekuja na kusema ndio. Amlola TZ pia amekuja na comment akaandika fire tena. I'm_Prince J asema ndio hila page, amekuja na kupongeza mchongo huu hapo, anasema mambo ni fire, haina noma. Pia upande wa Diamond pia wako wengi ambao wamekuja na mpango wao, wengi wao wakitangaza biashara kama jinsi ambavyo unajua wanatumia akaunti hizo kwa ajili ya business na vitu kama hivyo. Naona akaunti ambazo zimesupport ni Ernest_Kennedy ameweka emoji fulani vya miwani. _h10 anasema baba _upendo amemtagi kama una dish la Azam unapata channel NMB 57 upande wa radio. Mwingine ni Rachel.bts amesema ya mume Sabini anasema ndio. Ali Sefu Mwalimu WCB asema washa Simba akika emoji ya radio. Mwajuma 269 amesema ndio, akika emoji za kucheka, ngoja nikanunue radio. I say at Diamond Platnumz akamtagi pale, tupo nawe daima, akika emoji za fire. Official Melta ameweka emoji za fire. Classic_Columbus Lit ameweka emoji za fire. Mode Shomvi 24 amesema ndio. Amres_Rigo amesema bravo. South_2_ Tanzania smartphones ametag account hiyo ya smartphone akisema mambo ni fire. Lakini King_Con amesema washa. Faridi_Uwezo film amesema yerewi. Haya, hiyo ni nyota, ameweka emoji fulani za nyota akamtagi Diamond Platnumz. Mo_Harid_Mendes ameweka emoji za shukrani, emoji mbili za mikono. Yasini_Baddest Appress amesema appreciate. Razaki Meja ameweka emoji za fire akaandika hauzimi. Haya, asante. Baadhi tu ya wale ambao wamekuja kusanuka na mpango hapo kwenye akaunti ya Instagram ya Diamond Platnumz. Ciao.
Now we are one, and like you, I wanna see the world.
Middlesimba, WeAreEverywhere. Middlesimba, WeAreEverywhere.
Middlesimba, WeAreEverywhere. Middlesimba, WeAreEverywhere.
Middlesimba, WeAreEverywhere. Middlesimba, WeAreEverywhere.
Karibu katika chaneli yetu ya Middlesimba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.